Nimededicate kwa wanangu wote ambao nimeanza nao kutoka mtaani, au sio bwana? Wanangu wakina Papi, Poshi, Boy, hao nimetoka nao mtaani kabisa, au sio bwana? Lakini pia nilisahau kumtaja my brother Zombie pia pale, au sio? Kwa sababu yeye ndo alisababisha ile Gibela, ndo nyimbo yangu ya kwanza ambayo ilinitobolesha. So Mwenyezi Mungu ambariki na familia zetu ambazo zinatuombea kila siku, au sio bwana? Azilali, nikikwambia mamangu mwenyewe leo hajalala akiwa ananiombea kila siku. Mbona kuna muda ananiambia mama, punguza kufunga kwa sababu namuona hadi anakonda, au sio bwana? Kwa hiyo yote kwa ajili ya kuniombea mwanae na kunilinda, au sio bwana? Kwa sababu hatuna sehemu nyingine yoyote ambayo tunaweza kukimbilia, hatuna ulinzi, hatuna maaskari ambao wako nyuma yangu wanaweza kulinda, hatuna kitu chochote, ni sisi na familia yetu, ukizingatia ni ya kimaskini tu kutoka Morogoro huko Ifakara, au sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwa kutusikiliza na kutuokoa na kunifanya kila siku nafanya vitu vikubwa, au sio bwana? Ananibariki kila siku nafanya vitu vikubwa. Kama unavyoona tunzo sio ndogo chipukizi. Kuna watu kibao ambao wako kwenye malebo, au sio? Mimi sina lebo yoyote, lakini nimeweza kuwania itunzo, au sio? Kupitia nguvu zangu, washikaji zangu na watu wa mtaani, lakini pia nimededicate pia kwa wanangu wana Man Gang wote popote walipo. Unajua tuna madogo wengi ambao wanatusupport, wana Man Gang kila mtaa, kila kona, Gen Z hao, au sio bwana, na watoto wadogo ambao malaika ambao wananipenda Chino. So mshukuru sana Mwenyezi Mungu na wote wabariki.
Sawa, hapo kwenye dedication Chino, la mwisho hapo kwenye dedication, watu wengi sana walikuwa wanatamani kusikia Aba Marioo, kwa sababu sisi kwa nje tunavyoona ni watu ambao wao wamefanya tuweze kufahamu Chino wa leo au mafanikio ambayo una celebrate. Juzi ulisema walishindwa, uliwalika lakini walishindwa kufika. Leo ulivyosema kwenye dedication ya watu na washukuru pia, leo hujawa mention. Kuna tofauti hapo kati au imekuwaje? Imekuwa wako nyuma nyuma sana.
Unajua kila siku nyinyi mmekuwa watu wa kutuonea sisi wadogo, au sio bwana? Lakini pia mnashindwa kujua kitu kimoja. Kipindi Marioo na Aso anaanza, mimi ni mwanae ambaye tumeanza wote na nguvu zangu nyingi mno mpaka yeye kufika pale.
Yes.
Na ndio maana umeona zile nguvu nimeweza kuzifanya right now, mimi mwenyewe nimeweza kufika hapa nikiwa sina management yoyote, au sio bwana? Kwa hata yeye alikuwa ana shout out ya kuweza kutoa kwa mwanangu Chino kama mimi ambavyo nimetoa shout out kwa wanangu ambao nimeaso nao, au sio bwana? Tunzo ni kitu ambacho cha kuheshimu wale watu ambao umewaso nao na ambao umefanikisha nao kitu, au sio? Na yeye ndio wa kwanza kuchukua tunzo. Kwa nini yeye naye msimuulize kwa nini hukumtaja Chino na mimi ndio mwanae wa kwanza? Hakukuwa na mwana mwingine yote zaidi yangu mimi mpaka mkatuona tumekuwa pamoja, si ndio? So unapoitwa pale, unapokuwa umtaji mtu haimaanishi kwamba umheshimu au appreciate. Unajua pale watu kibao, watu wazima, watu wakubwa wapo. Kwa unajitahidi kuchanganya, kupanga maneno kwa haraka haraka ambao unaona wako karibu unawataja, lakini haimaanishi kwamba wengine hawaheshimu. Ndio maana mnaona mara kwa mara hata nyinyi mmegundua Marioo ameshika pia kunisupport bila kujua yeye, mimi pia nilimsupport yeye kutokana na naongea kila siku kwenye media na nashukuru kwa ambapo chochote kile ambacho amekifanyaje amekichangia. So sio muda wote naweza nikakumbuka. Kuna hata wewe unaweza kushukuru leo kitu fulani, kesho kutwa ukakumbuka kingine ukashukuru. Unajua huwezi kuwakumbuka wote kwa wakati mmoja. So all in all nawashukuru wote, lakini hata Aba pia kipindi na aso, mimi ni mmoja wapo ambaye nimechangia katika aso zake. Kwa sababu mimi nilikuwa nacheza kwa Rich Mavoko, au si?
Unataka kutuambia kwamba ni wakati umefika sasa wewe kupeperuka peke yako, kwa maana kama zile salute kwao waliokusupport zimetosha, na safari hii lazima uende mwenyewe bila kumtaja mtu yoyote, kama maana ya Marioo, Aba na wengine ambao wamesupport safari yako ya muziki.
Haina maana kwa sababu sina maana hiyo ambayo unaisema, ndio maana nikawapa mfano. Hata wao wana mchango wangu mimi. Nyinyi kipindi kabla Aba mjamjua, mimi pia na mchango wake ambaye nimesababisha kuwa Aba pia, au sio? Ni story ndefu na sio yeye tu, kwa wasanii wengi wakubwa. Mara nyingi waga naongeaga nusu nusu, kama uliwahi kusikia hata Haso, nimeshaikutana na brother yangu Harmonize akiwa na Haso kwa Mazuu. Ushanielewa? Na mimi ndio nilofanya akaingia kwa Mazuu kwa mara ya kwanza, walikuwa wakija wanaishia nje. Na hapo kwa Mazuu ndipo alipopata hit yake ya kwanza ambayo ikatoka Yola na Kidonda ambayo imemfanya akawa nani? Harmonize. So ni vitu vingi. Ukitoka hapo wewe muulize brother Rayvanny, anajua pia naye niliaso naye na mchango wangu mimi kwake pia. Kwa hiyo ni watu wengi, mkimwona Chino mnaona ni Chino tu, lakini ni Chino ambaye Vitu vingi, au sio bwana? Alikuwa ni bless kwa kila mtu, mimi wana bless kwa kila mtu, na ndio maana unaona hata leo ukiuliza hata washikaji zangu, kuna muda mpaka wanalalamika, Chino ana tabia ya kumwamini mtu yoyote wakati wowote anapomsogelea kwa maisha yake, kwa sababu naamini kila binadamu mwenye matatizo au mwenye ndoto anapokusogelea wewe ambaye Mwenyezi Mungu akubariki, una haki ya kumsupport kwa sababu ulichopewa sio cha kwako, hata wewe ulisapotiwa na watu.
Sawa, Chino, tumalizie na hili hapa.
Unaamini
Umekuwa ni msanii chipukizi na umeanza mziki na umekuwa na mafanikio makubwa sana. Neno lako ni lipi kwa mabrother ambao tayari wamekutangulia kwenye game, kwa sababu tunaona umeanza mziki, mafanikio makubwa, lakini leo umeweza kupokea tuzo kama msanii chipukizi, na maana kuna makubwa ambayo yanakuja, na tutarajie nini hasa?
Yeah. Kiukweli right now nitaanza kustart rasmi na nimekuwa kama kusainiwa ndo nimesainiwa sasa kwenye mziki, au sio bwana? Ukishachukua msanii chipukizi na ndo nimeanza tu kwenye game, au sio bwana, ya mziki. Nilikuwa dancer, nikachukua dansa bora, nimeingia kwenye mziki, nimechukua mwanamuziki bora chipukizi, au sio bwana? Kwa hiyo imekuwa bless juu ya bless. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Chino ambaye nimebarikiwa, kila ninachokifanya kinakuwa kinaenda kutokana pengine na moyo wangu nimeuweka open na kila mtu na naweza kumsaidia mtu yoyote. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa bless zote, lakini
Umejipanga vipi kwenye hii vita ya kimuziki na mabrother zako?
sasa mziki sio vita, wewe mwenyewe ndo unavyochukulia. Mimi nawaheshimu mabrother wote na niwatoe shaka kabisa, mimi sipo kwa ajili ya mashindano. Mimi mashindano yangu mzee ni kutafuta hela, mimi ni mtafuta hela, mimi nimekuja kutafuta hela, au sio bwana, kwa ajili ya kusaidia maskini wenzangu na kusaidia familia yangu na maisha yangu yaendelee.
Kwanza big shout out, jana ulifanya show ya Wasafi Festival.
umekuwa
Kwanza what you feel kufanya show kwenye majukwaa makubwa Nangwanda Mtwara, jana ulifanya show kubwa sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanya mashow yote makubwa.
Yes.
Na ndani ya hiyo hiyo chipukizi wangu, au sio bwana? Kwa ni bless you are bless, na nimefurahi sana kwa sababu jana ilikuwa mara ya pili napanda stage moja na my brother Diamond, my brother Mbosso, my brother Jux, Billnass, hao wote ni wasanii wakubwa, au sio bwana?
Yes. Yeah, niliona show nice.
So nimeweza tena kupata nafasi ya kupanda nao stage moja, nimeweza kufanya vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu, watu wa Mtwara wana love, lakini pia upendo, yes, ya familia yangu.
Nao kina Papi wale.